Katika kupunguza tatizo la utapiamlo na udumavu katika mkoa wetu ambao kwa sasa kama alivyosema Rasi, sisi tuna asilimia 47. Ni swala gumu kidogo, haswa katika mikoa ambayo tunaamini inatoka mazao mengi, vyakula vingi, matunda, lakini pia kunatoka watu wengi ambao tuna imani wanauelewa wa kutosha, lakini pakipatikana na changamoto ya lishe na udumavu ni swala la kufikirika kidogo. Ndugu washiriki, sisi kama viongozi tunao wajibu wa kuhakikisha mikataba hii inatekelezwa kwa uweledi mkubwa, kwa ubunifu, uchapaji kazi, ili kwa pamoja tuweze kufikia malengo yaliyotarajiwa wakati mikataba hii inatengenezwa. Ndugu washiriki, kuna baadhi ya halmashauri ambazo bado zinasuasua katika utekelezaji wa mikataba hii, hususan swala la uwekezaji katika lishe kutoka katika vyanzo vya ndani vya mapato ya serikali. Hali hii inasababisha kushuka kwa wastani wa mkoa katika utekelezaji wa viashiria vya mkataba kutoka asilimia 95 mwaka 19-20 hadi asilimia 81 kwa kipindi cha mwaka 2021. Nitumie fursa hii kuwasihi watendaji wote wa halmashauri kuweka kipaumbele jambo hili na utekelezaji wa viashiria vya mkataba wa lishe viweze kufanya kazi vizuri, na basi mwisho wa mwaka wa fedha mkuu wa mkoa wa halmashauri zote tutapimwa kwa kufuata viashiria vilivyowekwa. Hivyo maboresho yafanyike kabla ya tathmini ya kitaifa ambayo inategemea kufanyika mwaka 2021. Kwa hiyo hilo ni agizo nalitoa tena kwa watendaji, tuhakikishe kwamba tunatoa kipaumbele kwa sababu swala la kupimwa linakuja tena mbele. Nisingependa na nisingetaka kuona asilimia 21 ikashuka. Matarajio yangu kwamba tutapanda kutoka hata pale tulipokuwa mwanzoni kwenye asilimia 95. Ndugu washiriki, halmashauri zote tunatakiwa kufanya tathmini kwa kipindi cha robo mwaka. Ni swala muhimu sana, hivyo halmashauri zote zielekezwe kufanya tathmini ya mikataba kwa kipindi cha Aprili hadi Juni 2021. Hivyo ninaagiza swala hilo lifanyike na likamilike kabla ya mwezi Julai. Tathmini ni swala zuri sana. Tathmini ni kama indicator ambayo itatusaidia si kutuonyesha pale ambapo tulikuwa tumekusudia nini kufanya, nini ambacho tumefanya, lakini pia itatusaidia kutuonyesha mbele kwenye maeneo ambayo tulishindwa kuyafanya kwa ukamilifu hapa nyuma, tufanyeje katika hatua ama awamu inayofuata. Kwa hiyo naagiza hiyo tathmini ifanyike kabla ya mwezi Julai ili tuweze kujua tuko katika hali gani halmashauri moja mpaka halmashauri nyingine.